Feel bila alikuwa anaongea, bila alikuwa anasema. Nilimsikiza kwa zote amepitia utotoni wake mpaka akapata jamaa akamkuwa engage na yeye. Engage inamaanisha amemposa. Nilimuonea huruma. Wanasema watu wanafanya ya kitu fulani wafaulu, wengine wanafanya kwa ajili ya shida, wengine wanafanya kwa ajili ya furaha, wengine wanafanya kwa ajili ya fun, yani kusherehekea. Lakini huyu dada alifanya hizo vitendo kwa ajili ya uchungu, kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya maskini walikuwa nayo. Lakini sisi wafuasi, sisi binadamu tunaangalia ma YouTube hizi ya kina Comrades Flavor, tulimjaji na tukujua background yake ni vipi, hatukujua maisha yake mwanzo ni vipi. Tunaomba msamaha kukua haraka ya kujaji watu, kukua haraka kuongea juu ya mtu kama hujamjua. Dada ameongea, hata nyinyi ukisikia utafeel, lakini ako strong. Alifanya hayo si kupendeleza yeye mwenyewe, alifanya hayo si kusaidia familia yake au mtoto wake, alifanya hayo kusaidia sister yake, ndugu zake. Have you imagine mtu ameenda kujiuza ili asaidie ndugu zake, si mtoto wake, ndugu zake ambao ajua akikuwa mkubwa watamfanya nini. Yeye amejitolea kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkubwa. Alafu sisi tuko na authority, tuko na akili zetu tamamu, tuko na bando zetu, tuko na wifi zetu, tunaanza kumcomment, tunaanza kumjudge, hatujajua maini, hatujajua chanjo ya kufanya hivyo. Hata huyu dada amepitia, kama ni ukweli vita nasema ni ukweli, nimemfeel walai, nimefeel walai. Mama can do anything to make his children or to make his family to be happy. Mwanamke ni mtu anaweza fanya chochote akuwa na raha. Na ndio maana dini yetu ya Kiislamu nasema mheshimu mama sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikujiwa na waswahaba wake. Waswahaba na manisa ni wale ambayo wanafunzi wake walimuuliza swali katikati ya mama na baba, nani ule mwanafunzi wake? Heshimu mama yako. Akarudi tena akamwambia, ni nani Mwenyezi Mungu anapenda nimtendee mwema katikati mama na baba? Akamwambia mama yako. Akamrudi tena akamuuliza tatu, ni nani? Akamwambia mama yako. Mara ngapi aliambiwa? Mara tatu, mama yako, mama yako, mama yako. Ya mwisho wa nne akakuja akauliza tena the same question, akaambiwa baba yako. So ujue mama ako na cheo mara tatu, baba ako na cheo moja kwa dini ya Islamu. Ndio maana tunaambiwa sisi Waislamu, pepo ho mbinguni, ho heaven, ukitaka kuingia tende mama yako mema, tende wazazi wako mema, lakini tende mama yako mema zaidi. Huyo dada nilimsikia, huyo dada nilimsikiza, huyo dada niliuona. Asimjaji mtu haraka haraka. Kuna zingine tunaweza jaji haraka, lakini hatujui jamaa mtu anapitia nini akitenda vitu kama hizi. Lakini dada alifanya hivyo zote, alijiuza ili dada yake na ndugu zake wasome, na wamesoma. Hakujiuza anunue gari kubwa, hakujiuza anunue ardhi, hakujiuza avae vizuri, hakujiuza ajipendeze. Alifanya hayo kwa sababu ya masista zake na ndugu zake. Kuna kisa nimesahau ningeeleza, lakini wacha tumsikize huyu dada. Namfeel sana, namsikia huruma, namsikia pain bila aliongea. Leti tusikize tafadhali.
When did you meet your guy? My beautiful star girl.
I met my guy last Year, around Feb, March. I think ikienda kuingia late Feb, kwenda kuingia March. And we got to talking, tukajuana, tukaongeongea. And by around September, alikuwa asha propose.
Alipropose by September.
Yeah.
Did you guys ever have time of learning one another, kujuana ama how did these things happen to you this fast?
It was fast.
Lakini walijuana haraka. After one year ule jamaa akapenda posa kwao, nafanya biashara chafu alikuwa anafanya, na gani hiyo ndio alipea akashikwa. Kwa sababu gani? Kama mwanamke akikuwa mbaya, age message itafanyikana, lakini alijitolea kimwanamke ambaye amefanya hiyo tendo, amefanya kazi ya malaya, lakini ameshaamua kuacha hiyo kazi ili akuje aolewe. Dada yangu, pole kwa matatizo umepitia, lakini jaribu juu chini uachane hiyo kazi.
Fast. Well, tulifeel tunajuana, of course it was fast. Siwezi kata Steve, it was fast.
Yeah.
Tulijaribu, tulijuana vile tungeweza. That is the best I can say. Tulijuana vile tungeweza. And we I don't, Steve. Tulijaribu, we tried.
Pole dada yangu, pole.
But you understand kuna vitu zenye si rahisi kuongelea.
I get you.
Kuna vitu zenye it takes a bit of time because I was not so sure about so many things. I didn't want to lose him. I've not been proposed to before. I didn't know. I just, yeah.
Had you ever loved anyone unless to be honest from her?
The way I love him.
Doctor says, if I'm not so wrong, that he met you in an M-Pesa shop.
No.
What job were you doing there?
Yes, Steve, niko na M-Pesa. Niko na M-Pesa shop na niliweka hapa. If I can
Yeah. Umesikia bila amesema, ameuliza swali mzuri sana BigmanStivo. Je, kuna mtu ulikuwa umeshapenda kitambo? Akasema hakuna. Ni huyu Charlie, Charlie amemtongoza akamuona kama ni mama, akaona mtu anaweza penda kama wazazi wake au kama ni mama yake au baba yake ni. Akampenda, akakubalia kumposa. Hebu niambie, mtu anafanya kazi kama hiyo haamue kumpenda mtu na party. Very good.
say, I'll just be honest. Ya kufunika vitu zenye nadu.
How did you get into this business, Ama? What led you into this business?
Anasema alikuwa na M-Pesa, hiyo M-Pesa ilikuwa ni cover tu, anazuia mtu asijue anafanya biashara gani.
I heard you say that it reaches a time when a girl has to do what she has to do.
Allahu Akbar.
Make me understand that step.
Allahu Akbar. Watu tunapita matatizo. Don't judge a book with its cover.
Steve, unaniuliza hiyo swali unanipeleka mbali sana. It's a very hard story. It's not a story I would like to share on camera. It's a very personal, very delicate story that I wish angekuwa karibu tuongee.
This woman is telling the truth. Make it face.
I understand you. Though, reason I'm asking, do you know why we are doing these things? Many people judge differently. Many people go through shit, and I always tell these people that personally, I can't judge anyone in their past. We are all sinners, but we sin differently. Make us understand, for the sake of someone viewing this thing, for the sake of people judging you, and for the sake of your hubby who may never understand you for the rest of his life.
Steve, I can't stop people from judging me. Kila mtu ako na vile anaona vitu. Na I can't simama hapa niseme ati oh, the way unaona vitu ndio right ama the way mi naona vitu ndio right. Everyone has a different way of viewing things. But mimi personally, Steve, mi nimeona struggle kwa maisha yangu. Unajua mtu anaweza kuona aone wewe ni msichana mrembo, aone uko tu fiti, afikirie manzee unaweza enda huko kujiuza just cause, Just cause we ni mrembo, you know? Ama just cause you get those offers from wababas. And it's not always like that, you know? Mimi story yangu imenionyesha manze it's not like that. Mi Steve, mi ni demu Embu. Na mi Steve unanipeleka mbali.
I just try to give us. Maybe it will help me understand you and help me help
I'm doing this because of him.
you.
I hope kwenye yako ataona hii video because at least yeye anajua watu
Do it, my brother, my sister, do it. Do because of him. Usifanye kwa sababu ya wale ambao wana watch video. Usifanye kwa sababu ya marafiki yako anasema. Usifanye kwa sababu mtu anaongea juu yako negative. Fanya kwa sababu unapenda ule jamaa. Tell the people the truth so they should know umepitia maisha gani. Unajua watu hawajui maisha umepitia. Ukimwambia umepitia maisha na ukimwambia unafanya hiyo kitu na uko na M-Pesa, bado wanaona unadanganya. Kuna wale wanakujudge mpaka leo. So tell them, my sister, mimi kama mwanaume nimekuonea huruma. Mimi kama mwanaume nimefeel bila umeongea. Hiyo machozi yako imenitosha.
One, two, three things about me. Steve, mi ni orphan. Aye, nilikuwa nasoma comments naona watu wakisema
Haya, walikuwa wanaongea juu yake mbaya. Amesema yeye alikuwa mayatima. Baba yake na mama yake alikufa. Yeye ni mayatima. Plus ndugu zake wawili na dada yake moja. So wako wanne mayatima. So sikia mayatima amepitia. Ndio sasa ujaji mtu. Don't judge a book with this cover.
And mimi hata sina wazazi wa kuniachia responsibility. My parents died when I was 15. Na wakaniacha na siblings watatu. One was 9 years, the other one was 6, na ule mdogo kabisa alikuwa 3. When my parents died, everything iliharibika hivyo. Because hata unajua watu ndio watu wenye wanajali na wewe na vile maisha yako inaendelea. Na most of the time familia wazijali. So mi niliachwa na familia. Na familia yetu haielewani manze at all. So what did they do? Wakaturusha rusha tu hivyo ovyo ovyo, kikakuwa hawa hawezi tuchunga. They don't have the finances. Baba yangu sijui akuacha pesa, sijui oh. So many issues here and there. Before we knew it, mimi na mandugu zangu wote shwi tukarusha orphanage.
So wale ambao walikuwa wanaongea mbaya negative juu yake, umesikia, yeye ni mayatima na mandugu zake na dada yake. Mama yake alikufa kama yako 15 years. Hao wengine tujue alikuwa mwaka ngapi. Wazazi au upande wa familia ya baba yake au upande wa familia ya mama yake, one of them hawakuwa na uwezo wa kulea. Mara hiyo akapelekwa kwa nyumba ya mayatima, orphanage, kwenda kusoma huko, kuishi huko. Ndio hapo matatizo imeanzia huko. Ngoja tumsikize.
Sorry, Steve, unaweza take too hard you try to gather that energy.
Steve, unanirudisha mbali.
Ama you must not go so much into details. I just need you to nipatie tu juu juu tu for the sake of I want to get that strength for the sake of same people passing the same thing, same people going through that same story, and maybe the world will not understand.
Jipe moyo, jipe moyo dada yangu. Kwa strong. You are a strong lady. You are a struggle lady. You are struggle. Kwa strong.
Personally, I'm not an orphan, so I may not relate. And I just want you to make us understand. And any other woman there or any other person who is likely to get into such things then.
Be strong. To give your out story. Because you are giving story.
Steve, being an orphan is not easy.
Ni kama video unawekewa kwa uso, unaona vitu umepitia.
Hakuna mse anajali, Steve.
That one you are crying.
No one cares.
Na kufeel.
Kama umelala, kama umekula, no one cares.
Mimi nakufeel.
Kuishi orphanage was so bad. It is a time of my life manze mi sitaisahau. Ni part ya maisha yangu hata sipendi kuongelea. It is a story I really don't. Boy wangu nilimwambia, he knows, na anajua vitu zenye tuliona kwa hiyo orphanage because haikuwa rahisi, Steve. Haikuwa rahisi, especially juu niko na ndugu zangu. Things were so hard for us in that orphanage. And it's even harder kuimagine maisha yenye imetoka tu from something to absolutely nothing. Mi nikakaa kwa orphanage, tukasoma, manze Steve tuliteswa. Nikamaliza form 4. Nikiwa tu huko. But manze hata before nipate papers, before anything, some things happened. Some very delicate things that mi singependa kumention hapa because inaweza leta a lot of issues. And I had to run. Mi nikahepa.
It was so hard leaving my brothers behind. It was so hard for me because walikuwa tu wananijua mimi peke yangu. Nikiwa huko, it was so hard for me. Hata nikikuja Nairobi, I knew no one. I knew nothing. I just knew I had to run. Because one thing about kuwa msichana mrembo ni you attract a lot, a lot, a lot of things that most people may not understand. So mi nilihepa, nikakuja Kanairo. Mi ukiniona hapa Steve, msee anaweza niona mi ni mrembo and shit. Mi nimelala Jeevanjee, mi nimelala kwa streets, nimekaa huko na street families. Huko ndo nikaenda at least nikapata mabeshte wakani hook up na odd jobs.
Pole sana.
Nilikuwa nasoma comments na naona wase wakisema, "Oh, malaya is not the only way unaweza make money," and it's fine, Steve, sitakataa, but niambie ningeendeaje ndugu zangu manze na hiyo job nilikuwa nafanya, because hata nikiwa kwa hizi streets kila day nikikaa huku nikifikiria, they were the only things that were running through my mind.
Sasa wale walikuwa nakujaji wasikie hii story.
Juu nikiimagine vitu zenye tulikuwa tunapitia kwa orphanage, Steve, nikiimagine bado wanaona hizo vitu, it used to kill me. Hata kama niko kwa streets, hata kama mi napitia struggle yenye nakaaje, I used to feel so bad nikiimagine kile vitu zenye hawa wase wanaona huko. So anyway, nimefanya jobs Muthurwa, nimepika huko hivyo Muthurwa, wazee, nimehawk River Road, nimeuza smokie, nimefanya odd jobs, nimefanya odd jobs, a lot of them. And ainipei do, Steve, ainipei do hata ya mimi kuishi, ningechunga aje hao wengine watatu? Sasa mi Steve, mi siko ubaya. I met another girl hivyo tu nikifanya tu hizo mashughuli zangu, akaniambia, "Manze, wewe ni msichana mrembo sana, Unaweza tengeneza pesa fi." Na mimi Steve, kusema ukweli, if I had my papers, maybe ningetafuta a better job. I have papers. I don't have papers to prove na shule. Hakuna mtu mwenye ananiemploy na hata hakuna mwenye ataniemploy anipe pesa ya maana, Steve. So me, I met my friend, akaniambia, "Manze, mi ujue naweza kulink. Wewe ni dem supu. Ukifanyia tu makeup kidogo na usafishwe, manze wewe unaweza angusha wabazi vile unaweza." So mi nikamuuliza, "Hii biz ni gani?" Akanishow, "Acha mi nitakulink." Hivyo tu, she bought me dresses, akanibuyia makeup na akanilink na J Cartel. By that time I was 20. Na hivyo ndo nikaanza biz. Sikuanza na gangbang shit. Nilianza na
Wale ambao wanajua vitu, J Cartel ni nini? Amelikiwa kwa kazi hii kwa J Cartel. Yaani hii ni kitu ambayo inajulikana inafanywa J Cartel ni kama kampuni au ni kama application nini? Watu watueleze J Cartel ni nini, kwa sababu nasema alilinkiwa kwa hiyo kazi J Cartel. I don't know what is the J Cartel means. Kwa wafuasi ambao wako hapa, kwa comment pale nielezeni J Cartel ni nini. Najua mimi ni shaki kidogo, hizi maneno sielewi, lakini dadangu, pole sana. Kitu unasema ni kitu kweli, unaongea ukweli yako. Mimi naomba tu ule abi yako akisikia akuonee huruma, akusamee, a move on. You can change. She can make you to change. Also you can change. Wache hii dirty business. Si ulifanya kupenda kwako, ulifanya kwa sababu ya stress uko nayo, ulifanya shida uko nayo, ulifanya kwa sababu ya shida ya familia zenu.
Nilianza na one guy here there, one guy here there. Finally nikajipata hapo kwenye now I'm handling a number. It's not a story naweza kaa hapa niongelelee vizuri hivyo juu inaleta watu wengi kwa ngori. So I think that was one of the happiest, happiest moments of my life.
Before you met your guy, you were how many years into this business?
Before I met my guy, I was 5 years.
Into the business?
Yes.
Nilikuwa nimeifanya for 5 years. Na in that 5 years, Steve, nilikuwa nimeendea ndugu zangu, nilikuwa nimewatoa, niliwapeleka kila mtu private school, nimewalipia. Steve, ni sawa, ni sawa, kila mtu anaweza ni judge vile anataka, kila mtu anaweza sema vile anataka, kila mtu anaweza ona hii maisha vile anataka, but mimi nikiangalia from my end, Steve, if I wanted to have a house, if I wanted to have a car, if I wanted to have all those things, na
Unasikia vile dada amesema, kwa wale ambayo wasikii English au kwa wale ambayo wanasikiza. Huyu dada alifanya hizi vitu kwa sababu ya ndugu zake na dada yake. Na bila alifanya hiyo kitu 5 years, amefanya kwa mwaka 5. Hiyo mwaka 5 ametoa watoto sister zake kwa orphan pale, kwa nyumba ya mayatima. Amewapeleka kwa private school. Amewasomesha kwa private school wote watoto watano kwa hii kazi. Na hii kazi amesema hajafanya kwa sababu ya kupenda kwake. Amefanya ili kwa sababu ya shida alikuwa nayo. Amefanya kwa sababu ya ndugu zake. Nasikiza bila amesoma wamefundisha wale na hii kazi. Saa nyingine wa ndugu zake na dada yake hajui. Na utapata mwishowe wakisha kuwa kubwa watakuja kumdharau. Hata sasa hiyo maji nguo umevaa kwa hiyo kazi anafanya. Chakula unakula kwa sababu ya hiyo kazi anafanya. So lazima ama dada yake pia na ndugu zake watasikia, wampe respect yake kama elder sister, kama mama yao. Wacha tusikie.
Na sasa hii mazee wako shule, wanaenda kumaliza. Wa kwanza anaenda ako kampo, wa pili ako kampo, watatu anamaliza high school. Na watu wanasoma private. Na mimi I'm proud of them and I'm proud that at the end of the day school fees yao huwa inalipwa. That's why I said a girl has to do what a girl has to do, Steve.
Ni ukweli. Hata mimi naongea hapa, sijafika hata camp, sijafika hata university, na nilikuwa na mamangu. Huyu dada amefanya kazi, hata kama ni kazi chafu, kazi dirty. Sister yake mdogo ako high school anamaliza. Brother zake wawili wako university. Nani kama hiyo? Kuna wengine wako na baba yao na mama yao, hawajafika hata primary. So don't judge book with this cover, tafadhali. Ndio maana nakwambia mwanamke anaweza fanya chochote ili kusaidia familia yake kwa njia zote. Anaweza jiuza kama huyu dada amejiuza, anaweza danganya, anaweza ua kwa njia zote. Heshimu wa mama, heshimu mtoto msichana tafadhali. Pe mama heshima, pe nyanya heshima, pe heshima watoto wa dada pale popote upo. Pe hawa root, hao ndio umekuzaa wewe, umeumbwa, hao umekuzaa. Pe hao heshima.
A girl has to do what a girl has to do. Because mimi ningetaka nihepe nikae huku kwa streets, nikae huku tu Steve na hii sura yangu nitengeneze pesa niende nijieke huko Kilimani, I would have. But niko hapa nina struggle bado kwa sababu my main aim was to get these kids through school and give them at least a life that I didn't have. A life yenye mi manze siwezi pata. A life yenye mi parents wangu wangependa kuona hawa watoto wakiwa nayo. And I did what I did. I took what could give me money and I did it. I didn't have so much of an option, Steve.
You met your guy now last year, right?
Yes, so I met him. And for the fact that mapenzi naitoa wapi, Steve? I didn't have the time or the energy to look for love. But I met this man and he was patient and he was so kind with me, which are things I have not experienced in this world. He loved me. He took me the way I was. He heard my story. He loved me the way I do regret mbona sikumwambia. Because I think angenielewa, but I was too afraid. I was too afraid, Steve. This guy alinipenda manze. Alinipenda, and for the first time mi nikasikia kama mtu.
Nikasikia kama mtu ananiangalia naona mimi ni mtu Steve. Ningemwambia aje surely? Ningemwambia aje Steve? This guy ako na familia, ako na vitu anafanya, he's supporting his home. Ningeambiaje tena kumwambia tu hizo hesabu nimemrushia Steve?
Hata kama wewe, hata kama ni mimi, ni ngumu kuambia mtu hivyo. Ulikuwa unafanya hii kazi na kazi, na umefanya hii kazi kwa sababu ya aina hiyo. Watu wengi ni ngumu kustress. Watu wengi ni ngumu kuamini. Dada yangu alificha hiyo kwa sababu ya love alikuwa na huyu. Alificha hivyo kwa sababu mapenzi alikuwa na huyu. Alificha hivyo kwa sababu kugopa kuachwa na huyu. All and all, ana great angemwambia ajue, akijua. Au angemwambia mwanzo mwanzo. Lakini mwanzo mwanzo pia angemwambia huyu jamaa sasa angemwacha. Sisi ni binadamu. Jiweke kwa viatu ya udada. Sisi ni binadamu. Jiweke kwa hivi viatu ya udada. Don't judge a book with this cover.
So me, I did what I did. And as much as I am not proud of what I'm doing, I am proud of the results. And I can say that with a straight face. I'm very proud of the result because at the end of the day, manze mi sikuchukua hizo do nijirembeshe ama nijieke maisha fiti. I did it for people I loved and people who I know really, really needed and depended on me.
No, hii time yote you meeting your guy, then he came, he proposed. You are still into this business. How could you balance it without him knowing?
Nitasema ukweli, I didn't do it as much. When I met him, I didn't sikuwa hivyo because you know I have to give him time. So I nilikuwa una find sometimes I'm with him, sometimes I'll get an excuse ya kumwambia I'm not maybe in town, nimeenda kuvisit home, ama namwambia tu nimeenda kutembelea beshte yangu, labda beshte yangu amejifungua, nimeenda kumvisit, nimkeep company at least. But in all honesty, Steve manze, siwezi compare kutoka nikutane na huyu boy na vile nilikuwa before. Manze, siwezi compare Steve because I loved him. I did. In all honesty, he meant the world to me. He still does. I still love him.
Huyu dada anasema ukweli kabisa. Anasema ukweli. Pole sana dada. Kwa sababu alikuwa amemuoa, alikuwa ameshabukiwa hiyo 2 years, lakini pale alikuwa anafanya hii kazi. Unajua hata mtu anavuta sigara, huwezi mwambia siku ya kwanza wacha sigara. Mtu anakula miraa, wacha miraa. Mtu wa pombe, wacha miraa. Utamuua kwa sababu gani? Ni kitu ambayo ishaingia kwa damu yake. Anawacha polepole. Hata wewe unafanya dhambi, unawachanga hiyo dhambi yako polepole. Mwenyezi Mungu amekupea muda ya kutubu, kutubu mpaka siku ambayo utakufa. So dada yangu, mimi nakupea advice. So bila ulikuwa umesha meet au kama bila sasa imekuacha, tafadhali jaribu kuacha hiyo kazi. Wachane nayo. Ule M-Pesa yako, tia bidii yake. Izae biashara nyingine. Nasikia sasa kuna biashara nyingine. Wachane na hiyo kazi kabisa. Wachane nayo kabisa. Kwanza ukitaka kuacha kitu mbaya, na kupea njia yoyote, mtu yoyote ambaye atasikia akitaka kuacha kitu mbaya, kitu ya kwanza, chukia hiyo kitu. Chukia. Kitu ya pili, omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kitu ya tatu, omba msamaha kwa wale ambao umekosea. Vitu vitatu hiyo itakusaidia kuacha hiyo kazi dadangu. Kwanza chukia. Ukishachukia hiyo kitu utawacha rahisi. Chukia. Weka chuki kwa hiyo kitu, hiyo kitendo utawacha.
Still love him. But manze Steve sasa nitadu.
There's a place your guy mentioned that you once helped him with, I don't know, 15,000 shillings. That you told him that ilikuwa uliomba from your uncle.
Mutia. Mutia. Hiyo simu kidogo.
Yeah.
Where did that money come from?
Of course M-Pesa yangu inaingiza pesa, sisemi haingizi. Si pesa hivyo ati naweza fikisha hapo. Inanisaidia kufanya 1 2 3 things. So when I open my M-Pesa, at least nikapata some cash. Na pia nili open some business. Ulisikia akisema I was doing online ya kuuza bags na kufanya share. I still need to do for the rest of my life. Steve, I also want to get married. I also want to have a family. I also want circumstances. I just needed to get my brothers through, wafike pahali fiti, pahali penye mi mzee naweza sema niinue mkono niseme mi Steve nimejaribu. So mimi niliweka pesa into some businesses and hizo business zikipick nilikuwa na reduce. But when the money is short, Steve, mi sitakudanganya. Yeah, I did escort. I did. I did. From September kukuja hadi hii time hii August, hata ili reduce more. Because I'm engaged, of course, I have so na get to hiyo engagement hiyo wa
Sasa shida uko nayo dada, nimeona shida nimeona uko nayo ni ya kupenda pesa zaidi. Usipende pesa zaidi, hiyo ndio bado itakurudisha kwa hii biashara, kwa sababu kuna ile pesa yako umeona kama pesa iko short au pesa itoshi, unarudi kwa hii bidhaa. Hapana, ng'ang'ana, hata kama ni ndogo, ng'ang'ana, imeshinda pale ulikuwa, tafadhali, kwa sababu ukitaka nyingi utaka zote, hukosa zote.
Wa kwenda kuona familia, ku have the whole shit. I didn't have so much time ya kwenda kufanya hii shit. I tried. I tried, Steve. Mi nilijaribu vile ningeweza. Na mimi Steve, I will tell you for a fact, this is not what I was planning to do for them. I know most girls like an easy life, you know? Uwekwe, ukwe tu fiti, unakulishwa, uko sawa. But at the end of the day, bado mtu husikia vibaya. Because Nairobi wanapenda tu ku make it seem some out here who do these things, we do them because we have to. We don't have an option. And when we say that, watu hawaelewi. Na mimi Steve ni sawa, si lazima watu wanielewe. It's not a must. Na mimi hata sita force. Hata boy wangu akisema hataki kunielewa Steve, siwezi mforce. Unaona? But Steve, I did what I had to do.
Can I ask you frankly, after you people now married officially, do you ever do it?
Yes. No. No.
Are you planning to quit it forever?
Yes. Yes.
Another question.
Yes.
If you are your guy, what would you have done? Or what advice? If you were him, just what would you have done? Honestly, the man.
Hivyo mi naelewa. Kama iko kitu nafanya, manze naelewa. I can't tell him what to do. I can't. I'll just tell him to wait. I have done all I could for this man. I have loved him the best way I could. Bearing in mind myself, I don't even know how it feels to be loved. I have tried my best to show this. Siwezi mwambia ati au nisamehe this time because I get his heart. I really do. And I regret that conversation about it. Yes, maybe ingeleta issues, but maybe tungekuwa able to sort. Oh, imeleta issues, you know, now it's not just us two anymore. No, it's us and a number of people. So it's fine. If he decides ataniacha Steve, manze, mimi niko tu sawa. Very little I can do. I will continue with my life and hope that maybe down the road nitapata mtu atanipenda. But in all honesty, I don't love feels like. I could take things, but
Apparently, I always love us assuming the worst so that we can. Are you likely to fall in love again? Are you likely? Are you going to continue with the business?
it's not my focus.
Hmm?
Love is not my focus. Na nimekwambia manze, mimi love manze ijakuwa focus yangu kwa hii maisha. Nilipatana na hii mapenzi bila mimi kuijaribu. Imenituliza roho ile yenye sijawahi tulia manze. Since my parents died, this man has been a gift for me from God. So if I can decide manze Steve but mimi na hii biz manze, mimi sijui kama nitawezana nayo tena. I'll try and see. I don't know, I'll just try. Steve. Because even in the last 2 years, kwambia sijakuwa sana. But I continue with that. I wasn't there for a soft life. That was not what took me there. I went there because I had people I had to take care of.
Still watching this and they don't quite relate. They think life is smooth. Or they would even say that that was the last option you would have considered. What message do you have for them?
Jua kiatu inaumia mtu wapi hadi uivae. You don't know. You don't know my experience. You don't know the options that I had. You don't know the life that I've lived. I lived it the best way I knew how. It might have been wrong. Sitasema it was right. And I will not justify it. Okay? It got things done for me when no one else could get things done for me. When no one else could come in and do things for me. When no one else bothered about me, Steve, when no one cared. When no one cared about my brothers, when no one cared. These bills, hii job pia bills imewasustain hadi hapa kwenye wamefika. Na watapata degree na haitaandikwa ililipwa na malaya.
Truth. Good well say. Lakini jiamua kuacha hii kazi. Nimekusikia, nimekuona unateseka. Majirani wakujua unateseka. Marafiki wakujua unateseka. Wazazi ulioachwa nao wakujua unateseka. Wewe tu na Mungu yako ndiye alijua.
Sikia, Steve. So you don't have to relate. You really don't. I feel like mtu ukae tu skiza. Analyze situations. Analyze. That's the best way. Mrembo na ako na shape imaanishi maisha yake imekuwa rahisi. So usikutanange na mtu huko unamwangalia unaja value. People have stories. Sometimes it's good to see people. Because unfortunately, Steve, so many people judge. So many people judge hadi huwezi hata huwezi utaongea useme. So many people judge and it's okay. It's okay, but between me and God, I did the best that I could.
There's a person out there probably facing rougher history than you.
Steve, Steve, you go through things. You go through things the way I've gone through. The only thing I can tell you is survive. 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 That's the only thing I can tell you. Usidedi manze. Because mi vitu zenye nimeona manze ningekuwa nimededi, Steve. If I had any other option, mi ningejiua. But because I had my brothers there who I had to take care of, hakuna kitu ningefanya, Steve. I did what I do. Uko huko nje una struggle, survive. That's the best I can say. Na ni sawa, wengine watasema nimesema vibaya, Steve. Ni sawa. But me, I know all I did, Tibo, was to survive. And if you criminalize me for surviving, fine.
Someone or many people would argue that time is also a factor when you people got to know each other with your guy, things happen too fast that that room of opening became difficult. Do you think it was a factor?
Yes.
Or do you think there was a
I wanted to talk to him because kuna parts of your past hata uzifiche aje zitatokea. Unaget? I would have talked to him at the right time. At the right time, which mtu anaweza sema for me the right time ni after marriage was wrong. You know? But for me, before marriage was not the right time. We had barely known each other with this guy. He's such a good guy. How sure was I nikimwambia angeenda Stivo. Angeenda Stivo na mimi, I've told you, this guy has been the only breath of fresh air I've got since I was 15. So if you wanted me to throw that away, I don't think it's fair for me. Of course I would have told him. Of course. Of course, Stivo. This is my husband.
Probably, which we are 100% sure you will be watching this thing. What message you have for him?
Mi najua kuna kitu nitakwambia sahi maybe yenye inaweza kutuliza roho. But I really wish hata shika tu simu yangu. Shika tu nijue uko fiti kwenye uko. Sijakuona for a very long time. Sijasikia from you and it's very hard for me. But Bill, no, I love you. I love you. I have loved you from the moment I met you. And I have tried to love you the best way I knew how. Please come back. Come back tuongee.
Kama utasikia kuniacha ni sawa, mi siwezi mforce. Kama atasikia kuniacha manze ni sawa, because I understand nimemuumiza. Maybe I get, but I love you. I love you the same way I loved you when I met you, the same way I loved you when I said yes. So babe, I don't think our love is something that needs to be thrown away. Just kuja tuongee. Kama ni sawa, lakini wacha kuninyamazia.
That's all for today, guys. It also reaches a time when someone has to say nothing. See when you see us, but stay tuned, because I'm also trying to look for the guy.
Yes.
We need to get the two sides of the story and we need to ensure that everything is successful.
Yes, we see you when you see you, lakini ni so painful.
Stay awoke, don't sleep.
Tunarudi Charlie, huyo jamaa amesema mzuri, huyo dem amesema mzuri.
Everyone is going through shit. Whether you are an angel or a devil, at one point or the other, you will be on the other side when you see us.
Tafadhali rudi kwake, rudi kwake. We see you when you see us.
Till next time, adios.
Mwanamke amefanya hizo vitu kwa sababu ya shida, lakini so painful. Alipo popote huko, huyo dem amesema rudi kweli, ameumia, amekubali mistake yake, lakini endo fikiria twice, endo fikiria third. Hii imeguza, si kama zile imepita. Ule mwingine pia alikuwa anajiuza hapo, lakini yeye alikuwa anajiuza kujipenda kwake, kwa raha zake, kutafuta pesa. Kuna wengine pia wanaenda kwa malaya kama Pastor Ezekiel anafanya kwa raha zake. Kuna wengine kuna chiti tunaona kila siku kwa raha zao, lakini huyo alifanya kwa shida. Don't judge a book with this cover. Lakini kwa Kiislamu tunasema siri ni ya watu wawili. Dhambi mimi ndio Mungu tunasema dhambi ya siri ni mzuri kuliko dhambi ya public, kwa sababu dhambi ya public unafundisha watu mpaka watoto wadogo mpaka public, lakini dhambi ya siri ni wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini wakati utatoa siri ndio itakuwa dhambi. You can do anything ndani ya siri, lakini wewe na Mwenyezi Mungu ndio unajua. Lakini ukiweka kwa public, hiyo ni dhambi, umeruka mpaka. Let meet another video. Like the video, share the video, support the